It's about time, it's a big time now. Hii news kubwa kuliko toka pande za Bongo, na story ya kwanza mwanangu inamhusisha Galatone. Yes, Galatone anapiga story na E News, anasema kwamba alipigwa bomu moja, yani alirogwa akatoka kwenye reli ya muziki, you know man, japo sasa hivi ameamua kurudi, yuko full, alienda kujipanga na anaamini kabisa ambao walifanya hivyo sasa hivi hawataweza. Fahamu anapotokea Galatone wewe. Yes, anafunguka zaidi kupitia E News ya EastAfricaTV. Galatone, yeah.
Tunachoamini ni kwamba mtu akishapata umaarufu ametoboa, ni njia ya kupata vitu vingine vyote. Wewe uliacha muziki ukiwa tayari ni maarufu, sasa hivi unaonekana kama unaanza upya, hauhisi umejipa mtihani mwingine?
Mimi sidhani kama ni mtihani kwa sababu umaarufu nilishaupata na kama yawezekana kwamba sijashindwa kufanyia haki kwa sababu hata wewe tuzo ulinyima akapewa Bright.
Ukashindwa kuufanyia haki.
Sasa kama wewe ulinyima tuzo ukapewa Bright, sasa bila wewe kuhusika,
Sasa inategemea kulikuwa inategemea kwamba ulikuwa ule kipindi hicho una hiti ngapi mwanangu.
hiyo sio sababu. Kwenye category tulikuwa wangapi wakati?
Mashabiki walipo, kwa sababu zile ilikuwa kura za mashabiki pia.
Okay, sio kitu kibaya, nimerudi.
Sawa. Lakini sasa huhisi kwamba hiki kipindi ambacho ndo unajitambulisha upya, kuna vizazi vipya vina mambo mapya, itakuwa ngumu sana kumpigania Galatone?
Vizazi vipya vitafanya kazi kwa nafasi yake na vizazi vilivyopo pia vinaweza kuendelea na kazi yake kama ilivyokuwa zamani, kwa sababu kina Mr. Blue tuliwakuta toka tuko la pili A wanafanya kazi, lakini mpaka leo hapo wanaendelea na shughuli zao. Kwa hiyo mimi naamini ukifanya kitu kizuri hakuna sababu ya mtu kuzuia.
Vitu vizuri ni enzi hizo bwana ambazo mlifanya na mkazuiwa. Sasa hivi vita ni vita.
Sasa wakati tunaanza ilikuwa pengine meneja wangu hakuwa na nguvu kubwa. Mfano tulianza na Kapasta kwenye Sinamali. Samaki pia tulikuwa na Kapasta. Tukawa wote tunapambana njia kali.
Kipindi hicho mwenyewe njia kali.
Lakini sasa ukizungumzia Kapasta the big manager, sasa hizo fitna yeye ndio bingwa. Sasa unasemaje?
Kwa hiyo sasa hivi unataka kuniambia uko na mzee wa fitna?
Toka zamani mpaka sasa, kwani tuliwahi kuachana? Sisi tuko pamoja kwenye shughuli mpaka leo.
Lakini wakati huo uko nje ya muziki Kapasta alikuwa anaendelea mpaka tulimuona na kina Alikiba, ilikuwaje?
Yupo Ali anaendelea na kazi, sio Ali tu, wasanii wengi zaidi ya 30.
Sawa, ilikuwaje akakuacha kama mlianza naye?
Wahi kuniacha isipokuwa mimi nilipumzika, nikamwambia bwana, kichwa changu sasa kimechoka, wacha nitulie kwanza.
Kwa ngoma ngapi jamani ambazo uliachia?
Endelea kurekodi, wewe hujui, wewe unaweza ukapigwa bomu moja wewe zito
Watu walikusafiria
Hatari, sikiza bomu mtu wangu, jasho litakutoka. Bwana.
kwamba ulitulizwa
Nilitulia tu, nikaona sio mbaya. Pigeni nitarudi.
ukakubali matokeo.
Sijakubali matokeo ndio maana nimerudi.
Muziki una fitna mwanangu.
Hatari.
Sasa hizi umechanja sana.
Swala la kuchanja hapana, nimeongeza imani tu. Nimeongeza imani na imani ujana sala na kazi ndio falsafa yangu.
Kitu ambacho mwanzo hukuwa nacho na ndio kilipelekea ukatoka kwenye reli.
Inawezekana kwa sababu niliona mbona rahisi tu nifanikiwa, mizigo inaingia tu, unaona sio kitu kibaya. Unaweza ukaona ni akili yako, kumbe Mungu pia alikuwa anahusika na watu wanapambana. Kwa hiyo mbaya zaidi ni kuona kwamba wewe umefanikiwa mwenyewe bila wenzio, hiyo ni mbaya tu.
Kwa unataka kuniambia kwamba huenda ulimwacha Mungu ndio maana mambo yakasimama.
Kabisa inawezekana. Inawezekana.
Sasa hivi umerudi mikono miwili.
Kabisa.
Unatubu.
Kubwa kabisa. Kwa kweli kubwa.
Mpaka unaachia hii mshenga, ushasali, ushapiga dua mara ngapi?
Bwana, hapa yenyewe nimetoka kukesha, nimelala, nimesali sana. Nimesali sana, sijalala.
Ili wakituma mabomu yasifike.
Mabomu yao yakituma yarudi tu kwa kishindo kwa kweli. Kabisa.
The time huko nje ya muziki labda kuna mafanikio ambayo uliyapata au hilo bomu lilikusimamisha kwenye kila kitu?
Mafanikio yalipatikana kwa sababu siwezi kusema hakuna mafanikio kwa sababu nilishakuwa Galatone. Japo kuna ugumu wa kuishi kama Galatone na kuna wepesi wa kuishi kama Ahmed Sadala. Kwa nilikuwa najaribu tu kuangalia ugalatoni unapokuja na ukwepa na baki kama Ahmed Sadala.
Ukimbia mji huu.
We siwezi.
Hamia Tanga.
Siwezi.
Mambo yalikuwa tight.
Hapana, Tanga ni hudi yangu, ni nyumbani.
Ila ulikimbia.
Ni mimi niko Tabata mpaka leo na sijawahi kabisa kabisa.
Mtaani lakini kulikuwa kugumu.
Ugumu wa mtaa lazima uwepo kama huachii kazi, ina maana watu kwa siku zamani tunaachia kwa mwaka nyimbo moja au mbili, lakini siku hizi mtu mwezi mmoja ameachia MP3 na nyimbo 60, sasa unashindanaje? Kwa hiyo lazima tuangalie muziki imebadilika. Kwa hiyo na sisi tutaongeza spidi taratibu, tuanze hivyo hivyo hivyo, mambo yatakuwa sawa.